Jaji Mkuu Mstaafu Barnabas Samatta na mkaguzi na mdhibiti mkuu mstaafu wa hesabu za serikali Ludovick Utouh wamepongeza juhudi za serikali ya awamu ya tano za kupambana na rushwa. Wametoa pongezi hizo kwenye mdahalo wa pamoja wa wanafunzi wa sheria katika Shule ya Sheria jijini Dar es Salaam, mdahalo ulioandaliwa na taasisi ya Wajibu ambayo Bwana Utouh ni mkurugenzi wake.
Maneno ya viongozi, matendo yao na aina ya wingi wa mali walizonazo vionyeshe waziwazi kuwa wao ni maadui wa rushwa. Rushwa inayowahusu vigogo ipigwe vita zaidi kuliko ile rushwa ya watu wa ngazi ya chini inayotokana zaidi na umaskini kuliko kitu kingine. Silaha kuu zilizoidhinishwa na sheria zitumike dhidi ya watu hao na sio dhidi ya watu wadogo. Si sawa bunduki kutumika kuua panya. Nitasoma tena sentensi hiyo. Si sawa bunduki kutumika kuua panya. Inavyoonekana, utaratibu unaowahitaji viongozi waandamizi wa umma kutoa ripoti kila mwaka juu ya mali walizonazo na madeni yao kwa kamishna wa maadili haujazaa matokeo yaliyotegemewa na umma. Mimi binafsi sijasikia yeyote wa viongozi hao akipoteza kazi yake kwa kukuta na mali zaidi ya uwezo wake wa kifedha au vinginevyo. Kuna haja ya utaratibu huo kumulikwa ili uweze kusaidia katika mapambano dhidi ya rushwa. Dini zishiriki zaidi katika mapambano dhidi ya rushwa, pamoja na hatua zingine zifanyike kila linalowezekana kuzuia sehemu ya mapato yatokanayo na rushwa kuvimbisha mifuko ya taasisi za dini. Ni lazima kuwepo mipango madhubuti ya kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali. Mipango hiyo ni pamoja na hii: A. Kupunguza sana anasa katika uendeshaji wa serikali ili fedha itakayosalimishwa ichangie katika juhudi za kuongeza uwezo hiyo serikali wa kuwalipa wafanyakazi wake vizuri. Anasa ninazofikiria hapa ni pamoja na magari mengi mno ya kifahari na safari au za viongozi au watumishi zisizo za lazima ndani ya nchi. Kuweka alama za utambulizi wa vifaa vya serikali maofisini kama STA kutapunguza wizi na matumizi mabaya ya vifaa hivyo. Rushwa kwenye ngazi ya vigogo ilitokana na sababu kadhaa zikiwemo hizi: kuwepo kwa fedha nyingi katika uchumi, ukaribu wa wafanyabiashara na viongozi wa umma, uroho wa viongozi kulimbikizia mali. Hakuna shaka kwamba kutoonekana na umma kwa vyama vya siasa kuwa katika mstari wa mbele kwenye mapambano dhidi ya rushwa, kuteuliwa kwenye uongozi wa watu wenye uadilifu wa kutiliwa mashaka, taratibu ndefu za kupata huduma kwenye vyombo vya umma, watumishi wa ngazi za chini kupangiwa kupokea rushwa kwa niaba ya mabosi wao na wao wenyewe, kupungua sana kama si kupotea kwa tabia ya wazee iliyokuwepo. Napenda hapa vijana msikilize sana, pengine baadhi yenu hamjapata kusikia jambo hili. Kupungua sana kama si kupotea kwa tabia ya wazee iliyokuwepo wakati wa ukoloni na miaka ya awali ya utawala wa Rais Nyerere, kutopokea fedha nyingi kutoka kwa watoto au jamaa zao wengine kama mtoaji hana maelezo ya kuridhisha jinsi gani alipata hizo fedha. Mitazamo ya baadhi ya wazazi kumwona mtoto wao asiyetajirika haraka kama mjinga asiyeona barabara zifikishazo viongozi au watumishi wenzake kwenye utajiri. Mtazamo wa baadhi ya watu katika jamii kumwona anayekataa kupewa rushwa kama mjinga au mpumbavu. Ni kweli mahakama ni mali ya umma, lakini jaji au hakimu anaposikiza kesi, umma hauna mamlaka ya kumpa amri aamue vipi kesi hiyo. Kama hakimu anasikiliza kesi ya mtu fulani na kuna watu 50,000 wako nje wanataka aachiliwe, lakini hakimu anaona kwamba ushahidi uliopo hauruhusu yule mtu kuachiliwa, anatakiwa aiombe polisi Wampe yeye, mawakili na watu wengine na wafanyakazi wa mahakama pale ulinzi wa kutosha, atoe hukumu kumwona mshtakiwa yule ana hatia, na yeye hakimu alindwe mpaka itakapoonekana yuko salama. Tano, uhuru binafsi. Uhuru huu unahusu usalama kazini, security of tenure kwa Kiingereza, mazingira mazuri na maslahi bora kazini. Uhuru wa mahakama unafanya jaji na hakimu kutokuwa na watu au vyombo juu yake vinavyoweza wakati wanaposikiliza kesi kuwa ni waajiri wao au kuamuru waamue vipi kama nilivyoeleza. Uhuru wa mahakama upo kwa maslahi ya kila mtu katika nchi. Lengo kuu ni kuwawezesha hukumu kufikia maamuzi yao kwa mujibu wa sheria za nchi kama nilivyoeleza. Wakifanya hivyo, hodi za watoa rushwa hazitasikika huko. Lengo la awali la mtoa rushwa mahakamani ni kumfanya jaji au hakimu amtii yeye badala ya sheria kama nilivyoeleza huko mwanzoni. Hali hiyo, milango kuelekea kwenye haki itakuwa haifikiki kwa maskini. Hayo yakitokea kwa kiwango kikubwa, maskini watatafuta njia, watatafuta zile wanazoamini ni haki zao kwenye milango mingine. Matokeo yake ni fujo kwenye jamii.
Mahakama na vyombo vya utoaji haki havina nafasi kwa watu wasio waadilifu, na hiyo ndio essence ya pepa ya mzee wetu leo. Nilipokuwa CAG, ukweli namshukuru Mungu nilifanya kazi vizuri, na nashukuru Mungu kwamba niliweza kubadilisha mfumo wa uwajibikaji sana kwenye nchi hii, lakini kulikuwa na mengine ambayo nilijitahidi hayakuwezekana. Na moja ambalo liliniumiza mpaka mimi nastaafu ni ile kusema kwamba waheshimiwa wabunge kuteuliwa kuwa kwenye mabodi ya mashirika ya umma inaleta mgongano wa maslahi. Niliimba nikaimba, haikusikika. Hakuna chuo, hakuna mwananchi aliyelichukulia kwa kulielewa. Tukawa pamoja, na napenda kwenye hilo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani akaliona na amepiga marufuku, kwa sababu huwezi kuwa na wabunge ambao wao jukumu lao ni oversight, usimamizi. Unawaingiza katika, ukiwa board member wewe unakuwa ni mtendaji.
Na kwa hapa Law School tuna privilege kubwa sana ya kwamba leo tunakusikiliza. Kwa wale wenye umri mkubwa kidogo wanajua katika historia ya nchi hii Mheshimiwa Jaji Samatta ni nani. Kwenye judgment zake, hukumu zake, na kwa kweli mimi amenifundisha mambo mengi sana, nidhamu ya kazi, uwajibikaji, yani kwa kweli amenifundisha sana, maana tulikuwa tunasafiri wakati mwingine kwenye msafara wake, wakati mwingine nimekuwa protocol officer wake, na nilichojifunza ni mengi sana.